Zingatie. Yeah.
Kwa mara ya kwanza au vipi?
Yeah.
Sijui kama ni kwa mara ya kwanza.
For the first one, for the first time.
Inaweza ikawa ni for the first time kumzungumzia Sholo Mwamba.
Yeah. Sholo Mwamba hajawahi kuingia kwenye peji zetu jamaa. Kwenye 18 zetu it's like kama hatujawahi kumpata hivi kimtindo.
Yeah.
Yeah.
Yes, kwa hiyo leo sasa hii ni exclusive habari mzee wangu.
What's poppin'?
Ai bana, Sholo Mwamba ametia miguu kwenye pages za Infotainment leo na issue yake ya kuna namna fulani ametaka attention ya mashabiki lakini pia wa Tanzania linapokuja swala zima la muziki wa Singeli lakini pia muziki ambao anaufanya yeye.
Heshima iwepo au?
Heshima iwepo mzee wangu.
Yeah.
Kuna kupitia mtandao wake wa kupitia mtandao wa Instagram au vipi, akitumia page yake bana, Sholo ameongea vitu fulani vizito. Mimi natamani ni of course.
Anasemaje huyo mzee? Sababu Sholo sio mtu wa kuongea sana kwenye mitandao ya kijamii, yani sijawahi kumuona.
Yeah.
Maana kumuona Sholo Mwamba amekuja kwenye mitandao ujue it's exclusive, ni kitu ambacho kimemgusa pia. And that's why amekuja kukielezea na kukiexpose kwa washikaji ambao wanamfuatilia kupitia muziki wake wa Singeli pia.
Yeah, believe that.
Kwani amezungumza nini?
Sasa ameandika vitu vingi lakini baadaye mimi nitakuja kukwambia maoni yangu, views zangu kwenye hii issue au vipi?
What's popping? Yeah. Yeah, sure.
Lakini pia ikumbuke Sholo Mwamba amerelease track yake ambayo inafahamika kama Goma la Mwisho.
Yeah. Goma la mwisho kwamba ndo Simbi tena au inakuwaje? Goma la mwisho maana yake yani ndo na sign out hivyo, maana yake hamtaniona tena kwenye game ya Singeli au inakuwa vipi?
Ngoja tutakuja kuongea, ngoja nikusomee namna alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Yeah.
Ni page mzee wangu. Anasema kwamba kuna muda ukifikiria bana Sholo, sio ukifikiria, sio ukifikiria. Anasema kuna muda ukifikiria kwa vitu vinavyoendelea vya ajabu kwenye muziki wetu, unaamua kukaa kimya au kuacha kila kitu kiendelee kama wanavyotaka wao. Inafika wakati hisia zinakupeleka mbali na kutaka kufanya maamuzi ya kuacha muziki. Ila mpaka kufikia hapa, natamani watambue thamani ya kazi kubwa niliyoifanya na ninayoendelea kuifanya katika tasnia ya muziki wetu wa Singeli.
Yeah.
Hakuna asiyejua kazi kubwa niliyoifanya ya kuupa thamani muziki wa Singeli na kuweka kwenye ramani ya nchi hii mpaka kimataifa, ndani na hata nje ya nchi. Ikumbukwe mimi ndio msanii wa kwanza wa muziki wa Singeli kuiaminisha serikali yangu. Serikali.
Serikali.
Ameandika yeye serikali. Kwa ngoja tu tumcorrect.
Tunamcorrect kidogo. Si unajua Singeli imekaa kwenye damu mzee.
Serikali yangu kuwa huu ni mziki ambao unaweza kupigwa na kuchezwa hata mbele ya viongozi wakubwa wa nchi hii.
Yeah.
Ipo wazi nilifanya hivyo kwa marais wangu Jakaya Mrisho Kikwete, baba yangu hayati Joseph John Pombe Magufuli na hata pia kwa mama yangu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi kwa ujumla wa chama na kiserikali katika ngazi mbalimbali. Hakika walifurahi na wanaendelea kufurahia mziki wetu wa Singeli. Cha ajabu, thamani imekuwa ndogo kwangu. Wote tunawekwa kundi moja, wanashindwa kutofautisha kati ya watoto na baba wa muziki huu wa Singeli. Kwa akili yangu timamu, wala sijashinikizwa na mtu yoyote. Naomba kusema sihitaji kushindanishwa na mtoto yoyote, na kwangu hili ndiyo litakuwa goma langu la mwisho.
Goma la mwisho. Kwa hiyo ile ngoma ambayo mchizi ameiachia pia inaenda sambamba na huu ujumbe ambao ameudondosha kupitia page yake ya Instagram, si ndio?
Ameudondosha mzee wangu. Yes, lakini mimi ninavyoelewa goma la mwisho manake ushakwenda club, ushakwenda club, of course I know.
Yeah. Club tena mzee.
Ukishafika club sasa kuna ile unasema kwamba bana mimi nitakaa mpaka mishale fulani hivi ya saa 7 au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo ikifika pale mida ya saa sita sita na dakika 50 na likapigwa goma fulani ambalo yani kali, afu kuna ile namna unasema bana sitaki kusikiza track nyingine, ikiisha hii mi hii ndo ya mwisho, mimi naondoka.
Oh, ile goma la mwisho. Ile la mwisho hii.
Kwa hiyo sasa hiyo ndo goma la mwisho sasa kwenye Singeli mzee wangu.
Sasa kuna ile unakaa unasema ndo goma la mwisho, likipigwa ile linapigwa favorite song nyingine ambayo wewe unaikubali kinoma tofauti na ile ambayo imepigwa.
Unaweza usiondoke.
Ndio maana unashangaa unaendelea tu kubaki saa 8 hii hapa, saa 9 hii hapa.
Unakesha club.
Kama washikaji zetu mabantu wanakuambia tunakesha klabu, kutokana na DJ pia ambaye atakuwepo.
Unakesha club mzee. Yeah.
Lakini kwenye issue ya Sholo Mwamba, kwenye kile kitu ambacho mchizi ameweza kuspeak, si ndio?
Yeah.
Ukiangalia game ya Singeli this time, it's like kama kuna matabaka hivi. Yaani kuna wasanii ambao wanapewa first priority kinoma noma, alafu wengine it's like kama wamesahaulika.
Always.
Sasa I don't know, labda yawezekana kuna wasanii wengine ambao wanafanya Singeli hawajui namna ya kujibrand au inakuwa vipi, kwa sababu tu compare tu kwa haraka haraka. Ukimwangalia mtu kama Dulla Makabila, si ndio?
Yeah.
Alafu ukamleta mtu kama Sholo. Dulla Makabila kwanza ni mtu ambaye amejiweka sana karibu na mitandao ya kijamii, lakini pia ni mtu ambaye anazungumza sana na mashabiki zake ambao wanamfuatilia kupitia social media zake. Hapa anazungumzia Instagram, lakini pia anazungumzia Twitter, anazungumzia TikTok na mitandao mingine ya kijamii.
Yeah.
So it's like ukaribu wa Dulla Makabila na mashabiki zake ni kutokana na the way ambavyo pia reaction zake kwenye mitandao ya kijamii. Unajua wasanii sehemu pekee ambapo wanakutana na mashabiki zao wengi sana au wale watu ambao wanasupport kazi zao ni pamoja na kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kwa hiyo it's like ukimwangalia Sholo, ukimwangalia Dulla Makabila, kwa sababu I'm sure that kile kitu ambacho anakizungumza Sholo Mwamba kitakuwa kinamgusa Dulla Makabila kwa namna moja au nyingine.
Sure.
Kwa sababu ukiangalia show nyingi za wasanii wa Singeli, angalia hata festival ambazo zinafanyika, wasanii wengi wa Singeli wanaochukuliwa ni wachache sana.
Yeah, kweli.
Kuna watu kama kina Mzee wa Bwaxi, umeona bana eh? Kuna watu kama hao kina Sholo Mwamba ambao wanalalamika pia, it's like kama hawaangalii. Kuna watu kama kina Balaa MC wanaimba pia mziki wa Singeli, si ndio?
Yeah.
Kuna watu kibao, tukianza kuwaorodhesha hapa wasanii wa Singeli, of course kama hatuwezi tukamaliza hivi, umeona eh? Kwa hiyo it's like wapo wengi sana.
Wapo wengi kinoma. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja au nyingine, mi am sure that anachokilalamikia Sholo Mwamba inawezekana kina mata kimtindo. Lakini mi am sure that Dulla Makabila kwa nini anakuwa mbele zaidi? Kwa sababu yeye mchizi it's like kama yani kuna namna fulani ambavyo anajibrandi, kuna namna fulani ambavyo anajiweka sana karibu na mitandao ya kijamii, that's why pia anakutana sana na mashabiki zake, ana socialize na watu.
Manake ana socialize sana yani.
Unajua kwenye issue ya wasanii tuongee tu uhalisia.
Yo, for sure.
Kwenye issue ya wasanii, ili mtu aweze kupa first priority kwamba huyu mchizi mimi nikimweka pale anaweza akafanya kitu, ni pamoja na ile reaction yako na mashabiki zako. Umeona kwenye festival kama hizi, kwenye masuala ya kampeni za kiserikali, wanaangalia yule mtu ambaye ana influence. Ukimsikia oya mwanangu Sholo Mwamba yupo pale, labda tuseme pale Sheikh Amri Abeid Arusha, leo kuna kitu fulani ambacho kinaenda kufanyika. Sasa watu wakifikiria Sholo Mwamba, oya mbona mimi nikipita Instagram huyu mchizi mbona sijawahi kumsoma huyu? Sholo Mwamba mbona kama kapoa hivi kimtindo? Lakini mtu akisikia Makabila anasema aha, mbona linakufa jitu, kwa sababu ni mchizi ambaye anaendelea kujiweka kwenye branding na nini na vitu vingine kama hivyo. I don't know about you my brother. Kuhusiana na hii issue wewe unazungumza nini?
Makabila unajua ni mtu wa trending pia, ni mtu wa trend sana Makabila.
Yeah, sure. Kabisa.
Kwa kuna namna fulani hivi, yani utofauti wake yeye na Sholo unaweza kuonekania hapo, yes, kwa sababu lakini unajua kuna issue moja hapa. Mimi Sholo Mwamba, zikitokea events ambazo zinahitaji kuweka muziki, kwa mfano tunaona hizi events kama Sauti za Busara na nini, always waga namuonaga Sholo Mwamba kule kwenye events kama hizo, yes, mambo ya asili asili na nini, Sholo Mwamba ndo anakuwepo kule.
Wanamweka kwenye masuala ya asili asili, ya asili asili.
Hata last year kwenye TMA tuzo niliona Sholo Mwamba pia kuna track yake ilikuwepo kwenye hizo categories za wimbo bora wa asili na utamaduni.
Na huwa anachukua tuzo pia, sio kwamba achukui tuzo.
Yeah.
Huwa kuna tuzo za TMA, kama sio mwaka jana ni mwaka juzi, alichukua kama tuzo kama tatu hivi, kama ya mbili tatu according to ngoma zake ambazo alikuwa amezitengeneza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye issue ya tuzo, mi I don't mind, sizungumzii sana, lakini mchizi I'm sure that anazungumzia ile kwamba mara kama kuna watu wanapewa first priority, yani wasanii wa singeli ni wengi, tunafanya singeli lakini it's like kama wengine hatukumbukwi hivi kimtindo. Mimi naona ndo kitu ambacho mchizi amebezi hapa kwenye kuzungumzia harakati kama hiyo, si ndio?
Yeah. Yeah, lakini of course deal wanapata, ila tu kuna namna yeye labda hazimfikii, si ndio?
It's like kama anakaushiwa hivi.
Yeah, sasa baada ya kuachia goma lake la mwisho au vipi, mdundo ambao ameurelease Sholo Mwamba, nimecheki chupa yake ni kali. Kuna post aliandika hapa Instagram muda sio mrefu, ameandika kwamba ona sasa kilichotokea kwa madogo janja. Hasani kaimba matusi, nyimbo imefungwa. Huyu mwingine yupo tu anazurula Instagram, mtaani nyimbo haisikiki. Kutwa vijembe na kuimbiana taarabu, mkimaliza mseme.
Hapo amewasema wote, maana amemsema Meja Kunta, amewasani mwenyewe.
Hapa kamsema Meja Kunta Hasani.
Lakini mtu ambaye anazunguka kwenye mitandao ya kijamii it's like kama ngoma haihit itakuwa anazungumzia ngoma ya tuzo ya mtu mzima Makabila.
Ngoma ya tuzo hiyo. Makabila.
Umeona bana? Kwa hiyo it's like kumbe mimi naona kama mchizi anatengeneza ka trending fulani hivi. Unajua wasanii ni wajanja mzee. Inawezekana kuna kitu kinampeni kweli, lakini the way ukiangalia comment ya mwisho ambayo ameidrop kupitia page yake ya Instagram, unaona kabisa kwamba anataka washikaji wa raise ili mchongo uwe mrefu, waanze kubonga sasa, waanze kurushiana maneno, game ya singeli nayo ichangamke.
Singeli ichangamke, iamke mzee.
Yeah, ndo kitu kama hicho ambacho nakiona pia kinaweza kikawa kinamfanya mtu mzima Sholo Mwamba kuweza kuandika vitu kama hivi. Lakini sisi tunapenda of course burudani bana, lazima yani tasnia lazima ichangamke ili kujua kwamba mziki wa singeli umepamba moto, mziki wa singeli unaangalia, unafuatiliwa, inabidi washikaji watuletee vitu kama hivi.
Yeah. Bana pachangamke mzee. Si ndio?
Tuendelee kuishi navyo, tuvione, si ndio?
Waamshiane.
Waamshiane popo, kikubwa tu wasiumizane, ila wakiingia studio wakitengenezeana ngoma, mbona safi tu.
Yeah.
Sisi tunaendelea kuenjoy. Sholo Mwamba katoa hii, akamdisi Dulla Makabila, Dulla Makabila kajibu, sijui Balaa MC kamdisi Meja Kunta, Meja Kunta kajibu, sijui nani mzee wa Bwaxi, sijui nani, umeona?
Kamdisi Dula.
Kwa mambo yanakuwa unyama sana.
Kuna mdogo wetu Divoice, sema Divoice kwenye singeli kama yupo kama hayupo.
Divoice ashajiondoa this time.
Kwa sababu kichapa vile vinani za Zuchu zile bana bana bam bam.
Ashaondoka kule tayari. Ashaondoka tayari. We WCB pale unakaa msanii wa singeli.
Lakini of course anazo, yeah.
Singeli anakuwepo, lakini pia inabidi ubadilike, unatakiwa Talented, kwa sababu ni moja kati ya lebo ambayo tunaona wasanii wake wengi ni multi talented.
Yeah.
Ulimuona Mbosso mziki aliokuwa anaimba, lakini this time amekuja amebadilika, anaimba huku, anaimba huku, anaimba huku.
Mbosso kachapa mpaka mapiano msee.
Kwa hiyo kwenye issue ya D Voice pia, according to issue ya Singeli ambayo tuna speak this time, I'm sure that Singeli atakuwa anaendelea kuimba, lakini pia usishangae anaanza kubadilika mpaka unashangaa D Voice haimbi tena Singeli, amehamia kwenye Bongo Flava, amehamia kwenye miondoko fulani hivi ya kiutu uzima na nini, japokuwa tunajua pia Singeli.
Atakuwa na ma afro pop nini?
Hivi unajua Singeli ni moja kati ya mziki ambao it's like watu wengi wanasemaga ndo culture ya Tanzania. Yaani ule ndo mziki wetu ule umetokea kibongo bongo.
Yeah.
Huwezi kuona nchi nyingine yoyote ukakuta mtu anatengeneza ngoma ya Singeli. Maana yake wasanii wetu wa bongo pia kuna uniqueness fulani ambayo tuko nayo kwenye mziki wa Singeli. That's why tunakuaga na proud pia na baadhi ya vitu kama hivyo. Kwa about issue ya Sholo Mwamba bana, sisi tumeiona imekaa kama hivyo. Lakini mimi naamini wakitaka kuendelea kupata deals pamoja na kufanya vitu vikubwa, kujibrand mzee.
Yeah, of course.
Yaani kujibrand alafu uhakikishe unakuwa na fan base kubwa, unakaa karibu sana na mashabiki zako. Hivi ushawahi kuona it's like kama ambavyo Dulla Makabila tunaonaga anavyo react na mashabiki na nini na nini. Sholo Mwamba sijawahi kumsikia sana kwenye mitandao. Yaani hata ukitaka kukutana na post ya Sholo Mwamba, hata kama unamfuatilia, huwezi ukakutana na vile vitu vya kila siku. Umeona?
Yeah.
Mara Dulla Makabila kagombana na nani, sijui mara yuko na Manara leo, sijui kesho yuko na nani.
Hata followers wanazidiana mbali, Makabila na Sholo.
Makabila yuko mbali, si ndio?
Makabila ana 2 point, ana 2M lakini Sholo ana 200,000.
Umeona? Kwa hiyo bado tunaangalia nguvu ambayo inafanya Makabila labda awe juu zaidi au aonekane kwamba ni mtu ambaye anapendelewa.
Unajua eh?
Sidhani kama kuna upendeleo. Mimi I'm sure that kipaji chako ndo kina determine au hustle zako ndo zina determine namba za watu ambao watakuwa wanaendelea kupush unachokifanya au pia kutengeneza ile fan base yako according to kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Mimi I'm sure that ikiwa imekaa hivyo bana sana kwa Sholo Mwamba sasa aweze kuchukua hiyo kupitia the infotainment, na I'm sure that anaweza akaelewa na akaona kabisa kwamba mbona kama hizi harakati zimekaa sawa tu, ni according to me ambavyo naweka nguvu kufanya kazi zangu na kupush harakati na kila kitu kiweze kwenda fresh kabisa.